Sehemu ya mapumziko ya The Wharf iliyoko karibu na mto Potomac mjini Washington ilikuwa maarufu kwa watalii pamoja na wakazi kabla ya janga la corona kuingia Marekani. Sasa hivi, wakati shughuli za mji zimeanza kurejea tena, wateja wameanza kujitokeza japo sio wengi, wakati wakiendelea kuchukua tahadhari.
People might still get sick and we might have a second wave.
Kuna hofu ya kutokea duru ya pili ya maambukizi.
And I also really want to make sure that people are getting the economic opportunities that they deserve and that people are getting the economic opportunities that they deserve and that people are getting taken care of.
Licha ya hilo, kuna haja ya kuhakikisha kuwa watu wanarudi katika shughuli za kiuchumi, huku pia hatua za tahadhari zikichukuliwa kwa dhati.
So it's a mixed bag, I imagine.
Meya wa DC Muriel Bowser Juni 17 alisema kuwa baada ya siku 13 za kushuka kwa maambukizi mjini humo, ni wakati wa kuingia kwenye awamu ya pili ambapo biashara kama za migahawa, shughuli kwenye nyumba za ibada pamoja na nyingine zitafunguliwa tena, wakati mikusanyiko ya watu wasiozidi 50 ikiruhusiwa. Migahawa kwa mfano inaruhusiwa kuwa na asilimia 50 pekee ya wateja kwa wakati mmoja.
As I just mentioned, that we are trending in the right direction in each of these.
Tunaelekea kwenye mwenendo mzuri baada ya ufuatiliaji wa siku 13 ambapo maambukizi yameshuka huku tukiimarisha huduma za afya pamoja na kuwa na mifumo inayohitajika katika kufuatilia kesi mpya.
Community spread at 13 days, low transmission rate, we have achieved positivity rate, we have achieved. Also, for sufficient healthcare capacity, we
Michael Obindu ni mzawa wa Nigeria aliyefuzu hivi karibuni kutoka chuo kikuu cha Howard na anasema kuwa anakaribisha hatua hiyo baada ya miezi mitatu ya kufungwa kabisa kwa shughuli pamoja na kupoteza ajira kwa watu wengi.
We're not where we're supposed to be yet. But the fact that we're getting there is really, really helpful for people like me, recent graduates looking for jobs and stuff like that.
Naelewa vizuri hatujafika pale ambapo tunahitaji kuwa, lakini kwa kweli tunaelekea huko. Kuna matumaini makubwa sasa kwa wanafunzi waliofuzu hivi karibuni kama mimi kupata ajira.
But the fact that we're getting there is really, really helpful for people like me, recent graduates looking for jobs and stuff like that.
Khalid Bengalem aliendesha gari lake hapa DC kutoka Florida akiwa na familia yake na anasema kuwa sio jambo la kawaida kuona mji wa DC ukiwa umetulia hivyo wakati wa msimu wa joto.
And I'm used to DC being busy with people. When we came in, it was like not a lot of people, and
Nimezoea kuona DC yenye watu wengi. Tulipofika hatukuona watu wengi. Kwa kweli tulijihisi salama ikizingatiwa kuwa maambukizi yanaongezeka Florida.
we felt kind of safe actually, especially with things going on in Florida with the spike.
Hapa naona kila mmoja anavaa barakoa pamoja na kuweka umbali unaohitajika kati ya mtu na mwingine.
And here everybody, they had their mask and taking their distances.
Binti wa Bengalem kwa jina Hana ndiyo amemaliza mwaka wa kwanza wa shule ya upili na sawa na wanafunzi wengine amekuwa akisoma kwa njia ya mtandao.
And it kind of gets lonely when we're at home, but the teachers still get to post us and we do learn, but it's not the same face to face.
Mara nyingi napatwa na hali ya upweke wakati nikiwa nyumbani, ingawa walimu wanajitahidi kutuma kazi kwa njia ya mtandao wakati tukiendelea na masomo.
Ingawa watu wameanza kutoka nje na kufurahia hali ya joto, kuna wale waliobaki manyumbani kutokana na wasiwasi kuwa maambukizi mapya huenda yakatokea. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.